Turudi kwenye hicho kipande cha kukamatwa na polisi hapo, usio bana, eh?
Mm.
I mean, unaongelea buku tano ili aweze kukuachia.
Mm.
First of all, niambie kwanza, kulikuwa kuna ridhaa ya wewe kuweza kutumia lile vazi ambalo pia limetokea kwenye the video au ni aje?
Sisi tunajua sisi hapa kwetu huruhusiwi kuvaa nguo ya kijeshi ya nyumbani, lakini zile nguo sio za hapa na wala hazijahalalisha kwamba hizi nguo ni za kijeshi.
Ya jeshi ya.
Mm.
Sasa nimeweza kuzitumia kwenye video yangu.
Mm.
Mbona tu pencil imekaa tu la kiuni ile.
Ehe.
Panty fulani hivi.
Pants fulani bovu lakini fresh.
Fresh, yeah.
Alright, nikirudi tena hapo hapo kwenye the video, cause inabidi tuongelee sana video pamoja na wimbo na project zingine zote.
Naam.
Video pia ina mambo mengi sana mule ndani. Kuna wasanii ambao wanatoka kwenye gari, of course tuliona msanii kama D Voice, ndiyo Ibra na wengine kibao. Na hiyo scene pia ikaanza kuleta pia social media reaction. Kila watu wakiwa na mitazamo yao tofauti, ni kama vile yani kuna madogo kwenye generation labda hii hapa wakiwepo na wasanii kama kina Mocco Genius na wana kibao ambao walikuwepo pale. Ni kama Badi ndo king yuko hapo, alafu ni kama kuna generation nyingine unaikubali na unaamini kwenye talent yao na wenyewe umeamua kushirikiana nao. Lakini pia kuna watu ambao wanaonekana kwenye video, mtu kama Mbuzi, Young Lunya, kuna Sinile anaongelea Furusi pale, kuna Country Wizzy, Gaddafi one more time, yeah, kuna Kusa, yes, au sio?
Furusi. Yeah. Kuna Kusa, kuna Moyo Central Zone. Naam, yeah.
Yani kwa kifupi kuna wasanii kibao umeweza kushirikiana nao kwenye mule ndani, unanielewa?
Kuna Dula Makabila, Meja Kunta. Yeah.
Unaweza labda ukatuelezea kila mmoja hasa ulikuwa unataka kuportray kitu gani, ulikuwa unataka kuonesha nini?
Kwa mfano kama ile furusi, unanielewa ya mbuzi.
Mm. Mm.
Manake mimi ndo sauti yangu imeimba, nataka nionekane mimi.
Yeah.
Mm.
So kwa sababu nilihitaji kufanya utofauti, nikasema nimtafute mtu ambaye naye pia ana mamlaka, atafanya hii kitu.
Mm. Mm.
Na watu wote walikuja pale niliwaelezea kuna kipande hiki na hiki na hiki. Kwa mfano kama Jay, nikamwambia Jay, sikiza hapa kuna hii hapa hii ile ya Kontawa. Kuna hii kama ya Kontawa, unakaa hapa, mimi nakuwa kama mwalimu na kuelekeza hapa kama bana wasikuzingue watu kwenye mapenzi, kitokea hivi fanya hivi.
Ubao. Yeah. Unaandika ubaoni pale.
Unaionaje hii?
Mm.
Yeah.
Akaanza nyingine ipi? Nikamwambia nyingine utakaa hivi na nini, yeye akachagua ile nyingine.
Okay.
Kwa hiyo Jay ikabidi kwenye gari kwanza atulie, nipige ile pale na Kontawa.
Yeah.
Kontawa alipenda ile. Tulipomaliza Jay akaja akapiga pale kwenye furusi ya pili. Ya kwanza, I mean, furusi ya kwanza ilionekana Jay Melody kwenye kama kwenye sofa hivi.
Okay. Yeah. So tuelezee ile scene ya kwenye gari pale. Wasanii ambao wanaotoka kwenye gari pale.
Okay, ya kwenye gari ile ilikuwa of course sio kwamba kwa mfano pale ingeonekana mimi ndo nimekaa hivi afu nimekula ile clown, alafu ndo washikaji zangu wanatoka kwenye gari, ndo ingekuwa inaita ile picha ambayo unasema kwamba labda mimi ndo king alafu vijana anatoka. Lakini hapana, hiyo video sio kwa ajili ya kumdharaulisha mtu yoyote. Ndio maana hata nimepata shida sana kuwapata hao wasanii kina D Voice kwenye hiyo video. Unaelewa? Ilikuwa inatakiwa ionekane. Dhumuni ya ile ni kwamba gari ni ndogo lakini watu wanatoka vipi wengi kiasi hiki?
Mm.
Hiyo ndio kitu cha ajabu nilichotaka kukionyesha kwenye video.
Mm.
Lakini hao watu wanaotoka sio watu wa kawaida.
Of course. Mm.
Wanatoka Wanyamwezi, kina D Voice, kina Dayo, kina Loni Boy. Ndio maana wakipita pale kama wana capture hivi picha kama zinapicha kama waonekane vizuri. Hakukuwa na maana nyingine tofauti ya hiyo. Na nafurahi kwamba niliweza kuwapata na tumeshirikiana vizuri.
Oh yeah. Oh yeah.
Of course ni washikaji zangu wote.
Okay.
Na